Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Ruth K ambaye ni baby mama wake Mulamwah amewashangaza Wakenya naini baada ya yeye kwenda mbele na kuflaunt her new set of teeth, na hii inawadia just a few days ago ambapo Mulamwah alienda mbele na kusema kwamba anataka kurudishiwa meno ya kwake, na ikaweza kupelekea yeye kwenda mbele na kuweza kushare picha za Ruth K za hapo awali kama hakuwa amewekwa meno pale, na ikaweza kupelekea Ruth K kuweza kung'oa haya meno ya kwake akitumia pliers na kumtumia Mulamwah kwa njia ya bodaboda. Na baadaye Ruth K aliweza kupata ufadhili na kampuni fulani ambayo iliweza kusponsor kuwekwa meno mengine, ndiposa akaonyesha haya meno. Wadau na wadakuzi, na last week Ruth K aliweza kuclaim kwamba eti Mulamwah aliweza kutumia babake mzazi nudes zao na akaweza kuonyesha screenshot ya conversation pale, na baadaye tukakuja kuona kwamba Mulamwah aliweza kujitokeza pale na kusema kwamba eti kile ambacho alikuwa amemtumia baba ya Ruth K ni Bible verse, na ni kitu ambacho Ruth K hakuweza kuverify pale, na baadaye tukakuja kuona kwamba Ruth K aliweza kuonekana akiwa pamoja na mamake mzazi, ambapo alikuwa ameshikilia mtoto wake Kalamos, naye alikuwa akimwombea pale. Na baadaye tukaona kwamba Ruth K aliweza kuapologize kwa babake na akaweza kumtumia message pale hata baada ya yeye kuwa blue ticked, na aliweza kuclaim kwamba she no longer enjoys a cordial relationship na babake baada ya Mulamwah kuweza kumtumia her private video. Na Ruth K akiwa pamoja na Mulamwah waliweza kutengana, that is 3 months ago, na pia drama ya kwao ilianza wakati ambapo Mulamwah aliweza kushare picha na video za huyu mwanadada, na aliweza kusema kwamba what hurt me the most is that the adult content was posted on my son's account because the dad manages the account. Thierry Ruth said in a video shared pale kwenye ukurasa wake wa YouTube. Na also she also claimed kwamba Mulamwah had control of her old Facebook account and also shared more on the account na kusema it was so bad. The worst part was the content being sent to my family before it was shared online. The private video was sent to my dad and I immediately sent him a message explaining everything, but he blue-ticked me, she said before kupiga kilio kikuu pale. Na pia alisema hivi, hadi wa leo he has never talked to me. I don't know what he thinks about me and how he felt. He has never talked to me. As a parent, I would never want such things kuweza kuhapenia mtoto wangu or any other child, because from a parent's perspective it is sad. I pray he finds peace in his heart and aweze kunforgive pale. Na Ruth aliweza kusema that in a video kwamba it was not only sent to her father but her siblings and even sisters in-law. Yani Mulamwah aliweza kutumia sisters za kwake, siblings na relatives of nudes za kwake, ambapo alisema to my brother and sister will be well, but it is weird that this is a person my family had taken as their son, but why disrespect them? What was stressing me was how my family would have judged me, but luckily they have been there for me. Na aliweza kuaccuse Mulamwah kumanipulate na pia kumthreaten kwamba angeweza kushare her adult content pale kwenye mitandao ya kijamii, that is a few days ago, ambapo alisema when people are in love a lot happens. I hope you have learned from my experience. I felt bad but life has to go on. Ruth pia aliweza kusema kwamba her mom was confused by What happened and slept at the airport to catch a morning flight to Nairobi to be with her, kuweza kumcomfort na kuweza kuhakikisha kwamba eti yuko salama, haja commit suicide ama hajafanya kitu kibaya. Alisema hivi, she has been here encouraging me and for sure it's getting better every day. Na Ruth pia alienda na kushukuru brands ambazo anawafanyia kazi for being supportive, pia na marafiki zake na mafansa kwa kuweza kumwonyesha upendo wa kishua hata baada ya the online drama na baby daddy wake Mulamwah. Akasema hivi, I have received love from all dimensions. Those encouraging messages meant a lot to me. Life has to go on. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.